Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja Mataifa, wataalamu wa Umoja Mataifa waitaka Sudan kuacha kutumia nguvu kubwa kuzuia maandamano ya amani. Shirika la kuhudumia watoto la UNICEF lasema mwaka 2018 ulikuwa mbaya kwa watoto wanaoishi maeneo ya mizozo. Na leo katika kujifunza Kiswahili tunachambua neno paraganyiko. Karibu. Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Hujambo na karibu katika habari za UN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka hapa Marekani. Mimi ni Siraj Kalyango ni kusalimu leo tarehe 28 mwezi Disemba mwaka 2018. Na sasa tuingie kwa kina katika habari zetu. Hii leo mjini Geneva, Uswisi, wataalamu wa Umoja wa Mataifa wameelezea hofu yao kuhusu kuongezeka kwa vurugu na kuuawa kwa waandamanaji nchini Sudan ambao wamekuwa wakipinga ongezeko la bei ya bidhaa na uhaba wa mafuta na chakula. Arnold Kayanda na maelezo zaidi.
Miongoni mwa wataalamu hao, Nyaletsossi Voule, ambaye ni mtaalamu maalum wa Umoja wa Mataifa kuhusu haki ya uhuru wa kukutana na kujumuika kwa amani, amesema haki ya uhuru wa kukusanyika kwa amani ni kipengele cha asili cha demokrasia. Mtaalamu huyo amesema ana hofu sana na taarifa ya kwamba vikosi vya serikali vinatumia silaha za moto wakati wa maandamano yaliyogubika nchi hiyo tangu tarehe 19 mwezi huu wa Disemba. Amesema serikali inapaswa kuyafanyia kazi malalamiko ya kweli ya watu wa Sudan. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa pia wamezungumzia ripoti kuhusu kukamatwa na kutiwa kizuizini kwa idadi isiyofahamika ya waandamanaji, wakiwemo wanafunzi na wanaharakati wa siasa. Wamesihi mamlaka za Sudani ziwaachie huru wale wanaoshikiliwa na ufanyike uchunguzi huru wa kuhakikisha vikosi vya usalama vinadhibiti maandamano kwa kuzingatia makubaliano ya kimataifa kuhusu haki za binadamu. Wataalamu hao wa Umoja wa Mataifa wamesema wako tayari kushirikiana na mamlaka za Sudan na wadau wake katika kuweka mazingira ambayo yanazingatia haki za binadamu na utawala wa kisheria, na wameahidi kuendelea kufuatilia kwa karibu hali ya Sudani.
Mwaka 2018 ukifikia ukingoni, shirika la Umoja Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limetoa tathmini ya hali ya watoto mwaka huu hususan kwenye nchi zenye mizozo na kusema ilikuwa ni mbaya kiasi cha kuweka mashakani mustakabala wao. Grace Kaneiya na ripoti kamili.
As people prepare to celebrate the coming of a new year,
Mkurugenzi mtendaji huyo wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Henrietta Fore akisema kuwa watu wanapojiandaa kutamatisha mwaka 2018 na kukaribisha mwaka mpya 2019 ni vyema kukumbuka wale ambao hawakubahatika. Anataja watoto na vijana kuanzia Afghanistan hadi Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati CAR hadi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, bila kusahau Sudan Kusini na Somalia ambako mizozo imeendelea kukatili maisha watoto na haki zao kukiukwa.
children pay the highest price.
Anasema watoto hao wanaoishi kwenye nchi zenye mizozo wameshambuliwa moja kwa moja, wametumiwa kama ngao vitani, wameuawa, wameachwa na ulemavu au wametumikishwa vitani. Ubakaji, ndoa za lazima na utekwaji vimekuwa mbinu za kawaida kwenye mizozo kuanzia Syria, Yemen, DRC, Nigeria, Sudan Kusini hadi Myanmar. Bi Fore anasema katika siku zake za mwanzoni ametembelea maeneo hayo na kuona madhila ya watoto ambao wanakumbwa na shida huku ukuaji wao ukiwa mashakani. Hata hivyo, amesema ameshuhudia pia matumaini kwa watoto hao na familia zao kutokana na juhudi za UNICEF na wadau wake, ikiwemo kuwapatia huduma za msingi, ulinzi na hata lishe. Hata hivyo, anatoa wito kwa pande kinzani kuzingatia sheria za kimataifa za kibinadamu na kukomesha ukiukwaji wowote wa haki dhidi ya watoto, sambamba na kushawishi pande kinzani kuacha kutumia watoto kama ngao kwenye mapigano.
We must speak with one voice and call upon
Chonde chonde tuzungumze kwa sauti moja na kukidhi matarajio na matumaini ya watoto, anatamatisha Bi Fore katika ujumbe wake huo kupitia video.
Na punde katika neno la leo tunaangazia paraganyiko.
Ni HabarizaUN kupitia channel yetu ya YouTube kutoka makao makuu ya Umoja Mataifa jijini New York, Marekani. Mimi ni Siraja Kalyango. Tunasonga mbele. Mpango wa kujumuisha wakimbizi katika maendeleo ya kiuchumi kwenye mji mkuu wa Rwanda, Kigali, umechangia katika wakimbizi kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo zimebuni ajira kwa watu 2600 nchini humo, ikiwemo biashara ya kuuza mitungi ya gesi inayomilikiwa na mkimbizi kutoka Burundi. Taarifa zaidi na Ramadhani Kibuga.
Ngiye muri gaze kubera naratekereje ndumva ko gaze vision y'u Rwanda kwanza kugira amasuku,
Hiyo ni sauti ya Anike Iriwachu, mkimbizi kutoka Burundi, akiwa kwenye duka lake la kuuza mitungi ya gesi. Anike alikimbilia Rwanda mwaka 2015, ambapo anasema ujio wake na familia ulikabiliwa na changamoto nyingi mwanzoni, kwani hali ilikuwa ngumu baada ya kujikuta ukimbizini. Lakini kwa kuwa alizoea kujitegemea, aligundua kuwa kuwepo Kigali, mji unaotajwa kuwa mji msafi zaidi Afrika, ilikuwa ni fursa ya biashara.
Ngiye muri gaze kubera naratekereje ndumva ko gaze vision y'u Rwanda kwanza kugira bagira isuku,
Nilianzisha biashara ya kuuza mitungi ya gesi kwa sababu niligundua kwamba maono ya Rwanda ni kuwa na miji safi na inayojali mazingira.
niyo ntego, niyo vision y'u Rwanda.
Mtaji ulikuwa mkubwa, lakini nilikata kauli kuanzisha biashara hiyo.
Natekereje muri gaze hoho hasaba umutahe munini, nzogerageza.
Baada ya maamuzi yake, Anike alipata mkopo kwa sababu wakimbizi wanaruhusiwa kuomba mikopo na wanalipa ushuru. Kwa hivyo
Hama kuba uvuga ngo ba Kigali vyoroshe canke avantage, avantage no kuja mu bandi ugakora marketing, yarafise umuntu gaze mu caro yigura abandi nta mafaranga ariyo.
Faida ya kuwepo Kigali ni kwamba unaweza kufanya kazi. Unaweza kufanya kazi kwa mikono yako na kutangaza biashara yako.
Serikali ya Rwanda kwa ushirikiano na sekta binafsi wanasaidia wakimbizi kuanzisha biashara. Lydia Irambo na ni mkurugenzi wa programu ya wakimbizi katika kampuni binafsi ya kutoa ushauri ya Kinkomoko.
I have to say that there have to be a political will.
Ni lazima kuwe na utashi wa kisiasa.
In Rwanda, it has been easy because the country has signed up for the refugee economic inclusion.
Nchini Rwanda imekuwa rahisi kwa sababu nchi ilitia saini kuwajumuisha wakimbizi katika ukuaji wa kiuchumi, na kwa sekta binafsi hii ni hali ya ushindi kwa pande zote, kwa sababu wakimbizi huja na stadi, ujuzi na utamaduni tofauti ambavyo huenda ni mchango muhimu.
As a private sector, this is really a win-win because refugees, they come in the country with knowledge, skills, different culture, which could be an added value.
Kufikia sasa Inkomoko imewawezesha wakimbizi 809 kuanzisha biashara, ambapo wamebuni nafasi 2600 za ajira na kuwawezesha kuchangia katika jamii zilizowakaribisha.
Na sasa ni wakati wa neno la wiki, ambapo mchambuzi wetu Onni Sigalla kutoka Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA, akifafanua neno paraganyiko.
Watu wengi tumezoea kutumia neno paraganyika, tukawa tumesahau kabisa kwamba neno hili limenyambulishwa au limenyambulika kutokana na msingi wa neno paraganya. Na paraganya kama kitenzi kielezi ina maana yasababisha kitu kukosa utaratibu mzuri kwa kukivuruga. Pale ndipo tunaposema kitu hicho kimeparaganywa. Lakini katika minyambuliko mbalimbali tunapata paraganyia, paraganyika, paraganywa, paraganyiwa na wakati mwingine ni paraganyana pia tunaweza tukalipata kutokana na neno lenyewe la msingi la paraganya.
Naam, na hivyo ndivyo natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa New York. Tukutane tena wiki ijayo kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN. Mimi ni Siraja Kalyango, nasema kwa heri kutoka New York.